Kelly Okanji Madada.
Na wakati ameingia Kelly Okonji Madada.
Kama hukuwahi kumtazama Musa Dembele pale Tottenham akiwa sambamba na Simba wa Muthurwa Victor Mugubi Wanyama, basi kaa chini umtazame Kelly Madada wa AFC Leopards, mtoto wa soka wa Frida Ambani, upate kabisa zile zile vibes za Dembele. Ni kijana aliyejijengea jina mapema kupitia mashindano ya shule za upili pale Shanderema High katika uga wa Estadio da Buhungu 2023. Ni nani aliyetawala kiungo cha kati? Kelly Madada. Ni nani aliyemiliki mpira kana kwamba ni wake binafsi? Maestro Madada. Ni nani aliyekuwa burudani tupu kumtazama? Kelly Madi. Kama ulikuwepo pale unaweza kushuhudia.
Anakuambia this is more than football. Alifanya kuplace kwa ubora kabisa.
Kando na Aldrine Kibet aliyeteka masikio ya mashabiki, Madada ndiye aliyebeba macho ya watu kana kwamba anawapa chakula cha soka safi. Ni nani aliyeweza kuchukua mpira mguuni mwake? Hakuna. Kelly alimlisha Mark Shabani pasi za mabao, naye Shabani akachana nyavu kama kawaida yake. Kama hukumtazama enzi za shule, basi na kwasa kamtazame sasa pale nyumbani kwa kaka wawili Boniface Ambani na Fred Ambani ndani ya AFC Leopards. Chui Mgwaraji. Huyu si mchezaji wa bahati, ni zao la kazi, kipaji na mazingira.
Mashabiki 3500. Kelly Okonji Madada kwake Simi Lokale analeta ndani Kelly! Kelly Okonji Madada! Huyu mtoto alindwe, huyu mtoto.
Miguu ya Madada inahitaji uchunguzi maalum. Je, imetokea Western Kenya au Catalunya Uhispania? Je, alibarikiwa na miungu ya soka ya Brazil au alipewa roho ya Ujerumani? Maswali ni mengi, lakini ukweli mmoja hausogei. Nairobi ndilo jiji lililomlea kisoka bamdogo.
Leon Kimungui na mwenzake Kevin Juma Simiyu. Chezea hapa. This is football. Goli lake Kelly Okonji Madada.
Msiniite nabii, lakini siku si nyingi Madada mtamuona mbali sana. Umbali naouona ni ule wa safari ya wanyama kutoka Muthurwa hadi London, au ule wa Mbwana Samatta kutoka Bongo hadi Uingereza. Madada ataenda wapi? Kwa Mola hakuna lisilowezekana. Huenda tukamwona katika ligi tano bora duniani, EPL ya kina Mbeumo, Bruno Cunha, Bundesliga ya kina Musiala, Serie A, Ligue 1 au La Liga ya kina Lamine Yamal na Kylian Mbappe, akiungana na Aldrine Kibet na Amos Wanjala. Kipi kitamzuia? Labda muda tu. Mtazame kijana anavyocheza ugani kila anapokuwa na mpira. Defensive midfielder wanapiga magoti wakimwomba msamaha kwa makosa ambayo hawajawatenda. Niseme nini zaidi? Makocha wanalia machozi wakiitana yule mtoto. Watangazaji wanakosa maneno na majina kumwita anapofanya vyake ugani. Ipo siku utanisikia Agadias nalia machozi kwa goli la kifahari ama kwa pasi ya mwisho ya Madii, labda kwenye kombe la dunia akiwakilisha Kenya au kwenye usiku wa kombe la masikio marefu akiwatesa watoto sopsopu wa Ulaya. Ndoto yangu ni halali, ni muda tu, naota nikiwa macho nikisubiri ndoto itimie, na itatimia. Siku nitakayomtangaza redioni usiku ule mkubwa, usichelewe kufika basi ewe usiku, na kusubiri sana yahe. Mimi ni Agadias Ikoha.